Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Kijiweni Leo, ambapo leo ninaenda kuangazia mada inayosema kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kuongeza nguvu za kiume nchini. Je, kunaashiria tatizo hilo kukua? Na je, ni nini chanzo cha tatizo hilo? Utakuwa nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, na nipo na mgeni hapa Mr. Godfrey Mpowe, na nipo na washiriki wachangia mada wanafunzi kutoka vitengo mbalimbali hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndiyo, asante.
Nikukaribishe sana kuambatana nami katika kipindi hiki ni Kijiweni Leo. Utasikia nini ambacho wanaenda kukizungumza. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja nianze na wewe Mr. Mpowe.
Ndiyo.
Kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kuongeza nguvu za kiume hapa nchini. Kwanza, je, kunaashiria hili tatizo kukua?
Bila shaka, kwa sababu kama kuna kitu kinakuwa, maana yake tatizo linakuwa pia. Ndiyo. Na kuna sababu ziko nyingi tu.
Na moja kwa moja uzigusie sababu hizo sasa, nini chanzo cha tatizo hilo hapo?
Ziko sababu nyingi, kuna sababu za kimedical, niseme ni za kimatibabu au za kiafya, lakini pia kuna shida za kisaikolojia na pia kuna shida ya kitabia, na maeneo kama matatu hivi nitagusia. Labda nikigusia la afya ya mwanadamu kama mambo ya afya hivi ya kidaktari, kuna magonjwa ambayo yanasababisha kupungua kwa nguvu za kiume. Magonjwa hayo, kuna magonjwa ya moyo. Kama mtu ana shida ya moyo, mgonjwa mwenye shida ya moyo lazima ana shida hiyo kwa kiasi fulani. Lakini magonjwa kama ya kisukari, mtu akiwa na kisukari basi pia kuna kuwepo na shida ya kupungua kwa nguvu za kiume. Lakini inawezekana si kupungua kwa nguvu za kiume, lakini ule urijali wa mwanaume, kuwa mwanaume kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kuna jambo lingine, tatizo lingine la kiafya kama magonjwa ya zinaa. Kuna baadhi ya magonjwa ya zinaa, kuna ugonjwa unaitwa syphilis, huu kaswende, huo unaashiria kwamba unapunguza nguvu za kiume.
Naomba tuishie hapo na moja kwa moja niende kwa washiriki wangu sasa kwamba ni nini chanzo cha tatizo hili. Karibu.
Asante. Hili tatizo ni kweli linakuwa. Ya, linakuwa kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya hii inatokana na yale makundi ya watu, makundi ya marafiki ambayo yanachangia kupelekea watu kutumia dawa.
Na nipate hoja kutoka kwa mtu mwingine. Karibu.
Asante, asante. Na labda nami niongezee tu kidogo hapo kwamba ni kweli hili tatizo sasa hivi lipo, na ndio maana madawa hayo yakawepo. Na tatizo hili linasababishwa na vitu mbalimbali kama alivyosema mwanzo hapo kiongozi wangu kwamba kuna matatizo ya kiafya, matatizo ya kitabia. Na sana sana kwa saizi kuna tatizo la kitabia ambalo limekuwa gumzo ama limekuwa kubwa sana kwa baadhi ya vijana. Maana vijana wengi ndio mara nyingi wana tabia hiyo kwamba huwa anatamani kufanya ama kumkomoa mwanadada au mpenzi wake wakati wa tendo la ndoa. Hivyo anachokifanya ni kujaribu kuboost nguvu zake. Huenda ana nguvu, lakini anachohitaji yeye ni kuboost, imradi afanye kama kumkomoa au afanye kama kitu fulani aonekane kwamba yuko vizuri, lakini hajui kwamba anapotumia zile dawa anakuwa addicted, kwa maana kwamba zile dawa zinakuwa zinakaa kwenye system, na siku akienda bila kutumia zile dawa hafanyi chochote, kwamba mwili wake ushazoea kutumia dawa. Japo alianza kutumia dawa kabla hana ugonjwa, lakini kwa sababu ashatumia dawa akatumia dawa, na mwisho siku akienda bila kukosa zile dawa anakuwa hamridhishi wa kwake, mpenzi wake anamaanisha, na wale mwenyewe hafiki sehemu inapohitajika. Lakini ukiachilia mbali hilo swala, bado kuna tatizo la vyakula. Tatizo la vyakula lipo na limekuwa shida kubwa sana, hasa kwa vijana ambao wanaishi sehemu za mijini, niseme sehemu za mijini, kwa sababu vyakula wanavyokula si vyakula sahihi, kwa sababu utakuta kijana yaani milo mitatu, asubuhi, mchana, jioni. Anachokifanyia asubuhi kala chipsi, mchana kala chakula fulani hivi, kala kuku, jioni na anakula vyakula ambavyo, lakini ukiangalia nyuma wazee wa zamani Wenzetu asubuhi mtu anakula ugali, ugali wa nguvu, wenyewe anasema na kisamvu, labda mtu anakula ugali wake na kisamvu safi. Mchana mtu anakula dona, umenisoma, piga na maji ya ukweli, na usiku pia hivyo hivyo anakula chakula kizuri. Kwa hiyo ile inakuwa inaondoa shida mwilini.
Nashukuru sana. Sasa nirudi kwako Mr. Mbowe. Umesema kwamba kuna sababu nyingi.
Yeah, kuna sababu nyingi.
Ukazungumzia swala la sababu ya kitabia.
Yeah.
Tuongelee katika swala la kitabia.
Swala la kitabia kama mtaalamu wa kisaikolojia yako mambo mengi, lakini kuna uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara au aina yoyote ya tumbaku inapunguza zile nguvu, kwa sababu inaanza kupunguza nguvu kuanzia kwenye mapafu. Lakini kuna jambo la unywaji wa pombe kupita kiasi, hiyo ni tabia ambayo inatakiwa mtu aiache. Kuna hii tabia ya masturbation ambayo mara nyingi inakuwa inakuzwa sana na pornography, kuangalia picha za ngono. Na hizi tabia hizi ni tabia hatarishi. Ukishaingia unapunguza nguvu zako za kiume moja kwa moja. Kwa mfano, kwa mtu anayefanya masturbation, masturbation mara nyingi ni tabia ambayo kwa kweli inapunguza nguvu za kiume, kwa maana kwamba inapunguza misuli ile, nguvu za ile misuli inapunguza, lakini pia inapunguza mbegu zenye nguvu ambazo mwanaume anakuwa nazo. Hizo zinapungua pia, na inategemea sasa anafanya kwa wakati gani. Na pia hii kwa sababu mara nyingi akifanya masturbation kama vile amesharidhika, na kwa hiyo akija mke wake au mpenzi wake inakuwa ngumu kumsaidia na kumfikisha mahali ambapo panatakiwa. Vizuri hata
Tuishie hapo kwanza, kisha niende kwa washiriki wangu nisikie kutoka kwenu. Je, mtindo wa maisha, mawazo, vile ambavyo tunaishi katika jamii na mtazamo wako unaweza ukachangia tatizo hili kukua?
Kulingana na maelezo ya mtaalamu hapa kwamba mtindo wa maisha unaweza ukampelekea mtu ili tatizo likaongezeka. Kwa sababu gani? Kwamba aidha kuvuta sigara, kwamba pengine mtu ameiga kutoka kwa vijana wenzie, kunywa pombe ili kusudi kupunguza mawazo, pengine labda kwa mambo yanayomsibu na nini, kwa itapelekea tatizo hili kuongezeka na utengenezwaji wa madawa ufanyeje, kwa sababu kuna wahitaji wengi. Umenifuata? Kwa nahisi ni hivyo mimi.
Na nashukuru.
Yangu naweza nikasema kweli unachangia kwa maisha yetu sisi tunavyoishi, kwa sababu sio kila mwanaume ambaye anakutongoza muda mwingine unaweza ukamkubalia, wengine unamkatalia labda kumfuatilia zaidi. Sasa vile mwenzio umemkatalia kwa ana panic, labda anachukia, kwa anakuwa anakuwekea kinyongo. Siku ambayo unaweza kumkubalia, sasa hasira zake zile za kumkatalia kipindi kile anataka kuzirudisha wakati wa kufanya lile tendo la ndoa. Mwingine anaenda kununua madawa yale ili apate zile nguvu, kutumia tu kwa hasira zaidi akuumize, kumbe hajui kama ye mwenyewe pia ataathirika. Kwao inachangia kiukubwa.
Nije kwako Mr. Mbowe sasa, kwamba inaonekana kwamba tunabezi sana katika upande wa jinsia ya kiume, lakini je, jinsia ya kike haiwezi kama imechangia katika swala hili?
Ndio. Niseme tu kwamba jinsia ya kike pia ipo. Msongo wa mawazo tunapata watu wote. Msongo wa mawazo, labda niseme jambo la muhimu ambalo ni tahadhari. Cha kwanza, watu wajiamini. Uende kawa mtu ana shida yoyote, na mtu ana develop shida kwa sababu yamkini ana hofu, ana hisia mbaya kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo uende kawa mtu hana shida yoyote, lakini iko hivi kwamba mtu akiwa na msongo wa mawazo, hilo eneo linapungua nguvu kidogo. Kwa hiyo hilo liko kote, lakini mwanaume nafikiri anaathirika zaidi kwa sababu yeye kuanzia kichwani anaanza kuona kwamba nisipo perform vizuri vipi atanionaje? Kwa sababu mwanaume anajisikia kama vile hataki kudharauliwa. Kwa hiyo hile inampa shida. Kwa hiyo inapompa shida, kwa hiyo kila saa anakuwa na hali ya wasiwasi na hofu. Kwa hiyo mimi nifikiri tu kwamba cha kwanza watu wawe free, wasiwe na hofu kubwa.
Nashukuru sana. Ni nini sasa wito wako kwa jamii kuhusiana na swala hili ili mwisho wa siku basi tuweze kufika katika ile hali ya kumaliza hilo tatizo kabisa?
Kumaliza kwa ulimwengu unavyokwenda kwa spidi hii sijui, kwa sababu watu wana simu, vitu vya ajabu vinarushwa huko, si ndio?
Yeah.
Na kuna information nyingi, nyingine si genuine, Ni kuna information ambazo ndani yake mtu ametunga akarusha tu. Unaona eh? Kwa hiyo huu utandawazi nafikiri kwa jinsi unavyokwenda kwa spidi hii sijui, sina hakika sana. Lakini tahadhari ni hii. Moja, be smart as a youth, be smart. Jitambue, jielewe, jipambanue, jiamini. Moja hiyo ni muhimu sana. Fanya mambo yako kwa kujiamini. Hofu ikiingia, msongo ukiingia, sonona ikiingia, sonona pia ni depression. Ikiingia, kwa sababu mtu mwenye depression ndiye kabisa hawezi. Ikiingia, waone wataalamu wakusaidie wa kisaikolojia kwa habari ya msongo, sonona, hofu na wasiwasi viondoke. Waone watu hao wakusaidie. Lakini jambo lingine, tunza, yani kula chakula kwa hali inayotakiwa, ile balance diet ya kawaida inatosha. Fanya mazoezi, ufanye mwili wako uimarike, ukae vizuri. Kama kuna ugonjwa wowote, basi tibiwa mahali sahihi. Hii mambo ya kukimbia kimbia kuna huko sio sawa. Alafu pia usiexpose shida yako kupita kiasi. Kama umepata shida, nenda kwa mtu husika, kwa sababu mambo haya najua ukiexpose kwa watu wawili watatu, wakijua kama na wao hawana siri.
Na mtazamaji wa UoI TV, umepata kusikia hii ni Kijiweni Leo. Nikwambie tu usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu, kucomment pamoja na kushare. Jina ni UoI TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook jina ni UoI TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, lakini pia nilikuwa na mgeni wangu hapa Mr. Godfrey Mbowe, na nilikuwa na wachangia mada wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante sana.
Hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.